Mikononi mwangu nimeshika kitabu bora kabisa kinachoitwa The Secrets of the Millionaires Mind, Mastering the Inner Game of Wealth. Ni moja ya kitabu bora sana ambacho binafsi nimekuwa nikikisoma mara kwa mara. Yaani nimejiwekea utaratibu wa kukisoma kwa kukirudia mara kwa mara. Na ukweli ni kwamba kila ninapokisoma lazima kuna vitu vikubwa, vitu vizuri ambavyo ninapata kutoka kwenye hiki kitabu. Na hiki kitu kimenisukuma siku ya leo niweze kukifanyia uchambuzi hiki kitabu, nikiwa ninaamini kwamba wewe mwenyewe kuna vitu vikubwa utaweza kupata kutoka kwenye hiki kitabu. Mwandishi wa kitabu hiki T. Harv Eker ni mmoja wa watu ambao wameanzia chini kabisa, wameanzia sifuri na baadaye wameweza kutengeneza utajiri wenye thamani ya dola milioni 1 na zaidi. Ni multimillion dollar kiuhalisia. Kwa wewe ambaye pengine hufahamu ninavyozungumzia, hasa mtu tunavyozungumzia dola milioni 1 tunakuwa tunamaanisha nini? Shilingi dola moja ni sawa na shilingi karibia 2400 na kitu, 2500. Dola 10 sawa na shilingi 25,000. Dola 100 ni sawasawa na shilingi 250,000. Dola 1,000 ni sawasawa na milioni 2.5. Dola 10,000 ni sawasawa na milioni 25. Dola 100,000 ni sawasawa na shilingi milioni 250. Na dola milioni 1 sasa sawasawa na bilioni 2.5. Kwa hiyo huyu mtu ameweza kutengeneza huo utajiri wenye hiyo thamani ya bilioni hizo mbili, ambazo hizo ni dola milioni 1. Kwa hiyo kwa hela ya Tanzania unaweza ukawa na bilioni, lakini kwa thamani ya dola ukawa wewe ni milionea. Na ubilionea, umilionea na thamani ya fedha ya matajiri kote duniani inapimwa kwa kiwango kimoja, fedha ya aina moja. Kwa sasa hivi fedha inayotumika kupima kiwango cha utajiri ni dola ya Marekani. Baadaye kama mambo yatabadilika itakuwa ni baadaye, lakini kwa sasa hivi kiwango kinachotumika kupima utajiri ni dola ya Marekani. Kwa hiyo kusema mtu anasema mimi ni milionea, manake ana dola, ana shilingi bilioni 2.5. Bilioni 2.5. Na kama mtu ni multi millionaire, manake ana dola, ana bilioni kuanzia bilioni 25 na kuendelea. Huyo ndiye multi millionaire, manake ana two digits mbili kuanzia dola milioni 10 na kuendelea. Nadhani kwa maelezo hayo mafupi umeweza kunielewa ninapozungumzia kwamba mtu huyu ameanzia sifuri mpaka ametengeneza utajiri kufikia kiwango cha umilionea. Kwa kifupi unaweza ukawa unapata picha ni nini hasa ninazungumzia. Huyu ndiye T. Harv Eker, mwandishi wa hiki kitabu, na yeye ametumia muda mwingi sana, amefanya makosa katika kupambania kuweza kufikia umilionea, ambayo hayo makosa yeye anasema kwamba wewe huhitaji kuyarudia, na ndiyo maana ameandika kitabu hiki kizuri sana kinachoitwa The Secret of the Millionaire's Mind. Kitu cha kwanza kabisa cha kuchukua kutoka kwenye hiki kitabu ni kwamba mamilionea wana namna yao ya kufikiri. Ukitaka kufikia umilionea, sharti uanze kufikiri kama mamilionea. Hilo ni jambo la kwanza na la msingi sana ambalo unahitaji kulizingatia.
Na mamilionea sasa wanafikiriaje? Kitu cha kwanza kabisa na namna ya kwanza ya mamilionea kufikiria ni wanafikiria katika kutengeneza maisha yao. Wao wanaamini kwamba mimi natengeneza maisha yangu, wakati watu ambao ni maskini wakifikiria kwamba maisha yao yapo mikononi mwa mtu mwingine. Kwa hiyo maskini anaamini kwamba baba, mama, shangazi, mjomba ndiye anayehusika na maisha yake kwa ujumla. Maskini anaamini kwamba hajafanikiwa kwa sababu baba yake hajamsomesha, mama yake kuna kitu hakumfanyia, mjomba wake kuna kitu alikichukua kwake, kuna kitu alipaswa kukifanya ila hakukifanya. Ukweli ni kwamba hivyo vitu vinaweza vikawa vilitokea katika maisha yako. Inawezekana ni kweli mjomba, shangazi, anti au mtu mwingine yote ambaye anahusika, kuna kitu alifanya pengine kikakukwamisha, lakini hupaswi kuendelea kukishikilia hicho kitu. Kimeshatokea na hamna namna ambavyo unaweza ukakirekebisha. Kinachofuata sasa ni wewe kurekebisha sasa hivi, kutengeneza kesho yako bora kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo badala ya wewe kuendelea kushikilia kwamba mjomba wangu, shangazi, sijui nani, kuna kitu hakunifanyia, anza kuangalia ni kitu gani wewe hukufanya ili uweze kubadili maisha yako. Kuna mtu unaweza ukakuta kwamba miaka 5 iliyopita alikuwa analalamika kwamba hana mtaji. Miaka 2 iliyopita alikuwa bado analalamika kwamba hana mtaji. Mwaka huu bado analalamika kwamba hana mtaji. Miaka 5 ijayo atakuwa bado analalamika kwamba hana mtaji. Miaka 10 ijayo atakuwa bado analalamika shida hiyo hiyo. Sasa hapo shida ni nini? Shida ni mjomba, shida ni shangazi, au shida ni mtu mwenyewe? Ukifuatilia kwa ukaribu utagundua kwamba shida ni mtu mwenyewe. Ukweli ni kwamba hakuna mtu yeyote ambaye amepata mafanikio kirahisi. Kila mtu kuna changamoto, kuna shida, kuna vitu mbalimbali ambavyo anapitia, lakini watu waliofanya makubwa, mamilionea, wamejifunza kwamba kupitia hizo changamoto bado wanapaswa kusonga mbele na bado wanapaswa kufanya makubwa ili kuweza kufikia mafanikio makubwa. Kwa hiyo, kuanzia sasa hivi badili fikra zako. Badala ya kuanza kulalamikia serikali, badala ya kuanza kumlalamikia mjomba, anza kufikiria kwamba wewe mwenyewe ndiye unayehusika na maisha yako. Kama bado hujapata kile unachokitaka, lawama zote zikuangukie wewe mwenyewe. Acha kuwatupia watu wengine lawama. Kabla hujawanyoshea watu wengine kidole, jinyoshee wewe kidole kwanza. Jiulize, je, nimefanya mambo yote ambayo napaswa kuyafanya kwa usahihi? Muda mwingine inakuwa ni rahisi sana kuwalalamikia watu wengine, kuona kwamba watu wengine hawakuweza kufanya kile ambacho wanafanya. Lakini je, wewe ukikaa katika nafasi yao utafanya ambavyo unafikiria kilipaswa kufanywa? Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa cha kujifunza kutoka kwa mamilionea, kama na wewe unataka kutengeneza umilionea, anza kufikiri kwamba maisha yangu ni wajibu wangu. Kitu cha pili ambacho mamilionea wote wanacho ni kwamba mamilionea mara zote wanaposhika fedha wanacheza mchezo wa hela kwa ajili ya kushindwa, wakati maskini wakiwa wanacheza mchezo wa hela kwa ajili ya kushindwa. Ikoje hii? Mamilionea mara zote wanafikiri katika namna ya kushambulia, wakati maskini wakiwa wenyewe wanafikiria katika kulinda lango. Hebu pata picha, kuna mechi, Timu mbili zinacheza, alafu timu moja inalinda lango tu, haishambulii, na timu nyingine inashambulia. Ipi ina nafasi kubwa ya kushinda? Jibu liko wazi, timu inayoshambulia. Sasa mamilionea ni watu ambao wanashambulia. Watu maskini na watu wa kawaida wenyewe wanachofanya ni kutafuta hela tu ya kula na kulipa tu matumizi ya kawaida ya kila siku. Lakini mamilionea wanafikiri zaidi ya hapo. Wanajua kwamba mtu yeyote yule anaweza akatafuta hela ya kula na kunywa. Wanajua kwamba hakuna mtu, hata yule ambaye ni ombaomba, hata yule ambaye analala stendi, hafi kwa sababu amekosa chakula, hafi kwa sababu amekosa hela ya kula. Wote hata hao wanapambana, wanapata hela ya kula. Sasa mamilionea wanafikiri zaidi ya hapo. Wanaona kama huyu tu ombaomba, kama huyu tu mtu ambaye analala stendi kila siku, anapambana kwa vyovyote vile kuhakikisha kwamba amepata hela ya kula. Sasa mimi ninabidi niende hatua ya ziada. Kwenda hatua ya ziada maana yake nini? Kupata mpaka hela ya kuwekeza, kupata mpaka hela ya kuweka akiba. Hicho ni kitu cha pili na kitu kikubwa sana kinachowatofautisha mamilionea na watu wa kawaida. Kitu cha tatu ni kwamba matajiri, mamilionea wamejitoa kuufikia umilionea, wakati maskini wakiwa wenyewe wanatamani tu kuufikia utajiri na umilionea. Ikoje hii? Ukiingia kwenye chumba ukakusanya watu 100, alafu ukauliza ni nani anataka kuwa tajiri, hebu nyosha mikono juu. Kama kuna watu 100, yani na unaweza ukahesabu mpaka mikono 150 ikiwa imenyoshwa juu. Mikono ya ziada imetokea wapi? Mikono ya ziada imetokea kwa sababu kuna watu wananyosha mikono miwili. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu ambao wanatamani sana kuweza kuufikia utajiri, kuweza kuufikia umilionea, kuweza kuwa na ukwasi wa maana, lakini hawajitoi kufanya hivyo. Hicho ndicho kitu kinachowatofautisha mamilionea pamoja na watu wa kawaida. Mamilionea hawaishii tu kutaka, kutamani kuwa mamilionea, kuwa matajiri. Wanachukua hatua, wanajitoa haswa. Wanajua ili kuufikia umilionea kuna gharama ambazo mtu unapaswa kulipa ili kuweza kuufikia huo umilionea, na wapo tayari kulipa hizo gharama ili waweze kuufikia huo umilionea. Sasa sijajua wewe ni kwa namna gani umejitoa ili kuweza kuufikia huo umilionea. Kama kwa namna moja au nyingine unaona bado hauko tayari kulipa gharama, bado hauchukui hatua kulipa hizo gharama zinazotakiwa, basi kaa chini, jitathmini tena na anza kulipa gharama zinazotakiwa ili uweze kuufikia umilionea. Kitu cha nne, mamilionea wanafikiri katika ukubwa, wakati maskini wakiwa wanafikiria katika udogo. Ngoja nikwambie kitu. Kama nilivyokuambia tokea mwanzo, dola milioni 1, tunapozungumzia dola milioni 1 tunakuwa tunazungumzia bilioni 2.5 za Kitanzania. Bilioni. Ili kuweza kufikia hiki kiwango, kitu cha kwanza kabisa unahitaji kuanza kufikiria kikubwa. Na ili uweze kuufikia huu tajiri, kuna kiwango kikubwa cha watu utahitaji kuwahudumia, kuwafikia, kuwapa huduma, kuwapa msaada, kutatua matatizo yao.
Kwa sababu utajiri wanao watu. Hela unazozitaka wewe kuna watu wamezishikilia. Sasa ni jukumu lako kuweza kuzichukua hizo hela kutoka kwa wale watu. Lakini changamoto ni kwamba huwezi ukaja kwangu ukaniambia nipe hela yangu. Huwezi ukaenda kwa mtu ukakutana naye njiani ukamwambia nipe hela yangu, nataka hela yangu, hela yangu nayo wewe. Nimesikia GODIUS RWEYONGEZA anafundisha, anazungumzia kwenye chaneli yake ya YouTube kwamba wewe ndo una hela yangu, nipe hela yangu. Na kuhakikishia huo utakuwa ni wizi. Lakini kuna njia nzuri ya kwenda kwa watu ukamwambia nipe hela yangu, akakupa. Njia hiyo ni ipi? Ni kuwapa watu kitu wanachotaka. Watu wanataka nini? Watu wanataka watatuliwe matatizo yao. Watu wanataka waelimike, watoto wao wasome, watoto wao wawe na afya nzuri, wao wenyewe wawe na afya njema. Hayo ni baadhi ya matatizo ambayo watu wanakumbana nayo kila siku. Watu wanataka washibe, watu wanataka wasafiri, watu wanataka wawasiliane na mambo mengine mengine mengi sana. Sasa kazi yako kubwa wewe ni kutatua matatizo ya watu, kufikiri kikubwa, na sio unatatua tatizo la mtu mmoja, unatatua matatizo ya watu wengi. Mtu anayetatua tatizo, tuchukulie tuna watu wawili wanauza miswaki, mmoja na miswaki bei yake ni ile ile, tuseme shilingi 500. Mmoja kwa siku anauza miswaki 10 kwa shilingi 500 500 ni 5,000. Na mwingine kwa siku anauza miswaki 100 kwa shilingi 500 500 ni shilingi 50,000. Hivi kuna tofauti kati ya hawa watu wawili? Ya, jibu liko wazi kabisa. Tofauti ipo na ni tofauti ya wazi. Sasa mamilionea wanafikiri katika namna ya kuwahudumia watu wengi zaidi, sio wawili, sio watatu, maelfu, mamilioni. Na kwa kufanya hivyo, wakati wanavyowahudumia watu wengi zaidi, ndivyo ambavyo wanaweza kulipwa zaidi. By the way, nimeandika kitabu kinachoitwa Maisha ni Fursa, Zitumie Zikubebe. Pata hiki kitabu, utapata kujifunza hasa ni kwa namna gani utaweza kuzitumia fursa zilizokuzunguka ili kuweza kutengeneza mamilioni na hata mabilioni ya fedha katika mazingira hayo hayo yaliyokuzunguka. Kupata kitabu hiki ni rahisi sana. Twanga 0684 408 755, 0684 408 755. Tuendelee. Anyway, unaweza ukapiga pia kwa 0755 84 83 91. Tuendelee na kitu cha tano, ambapo kwa leo nitaishia na hili jambo la tano. Na kitu hiki cha tano ni kwamba matajiri wanaweka nguvu kubwa sana kwenye fursa. Maskini kwa upande mwingine, nguvu kubwa wanaiweka kwenye vikwazo. Zamani kidogo niliwahi kusoma kitabu cha Father Faustin Kamugisha kinaitwa Matatizo si Tatizo, Matatizo ni Daraja. Sasa matajiri wanayaona matatizo kama daraja, daraja la kwenda kule wanapotaka. Maskini wanayaona matatizo kama kikwazo, kama kitu ambacho hawawezi kuendelea mbele zaidi ya hapo. Yaani wanaona kwamba maisha yao yamefika hapo na huo ndio mwisho. Ukweli ni kwamba kama unataka kutengeneza utajiri wa kufikia umilionea, kuwa tayari kufikiri katika namna ya kuona fursa pale ambapo watu wengine wanaona vikwazo. Matatizo si tatizo, matatizo ni daraja. Matajiri kila wanapokutana na changamoto wanaona hapa kutakuwa na fursa gani ambayo tunaweza kuitumia. Mwaka juzi 2020, corona Corona ndio ilikuwa habari ya mjini. Lakini baada ya hiki kipindi cha corona, ukweli ni kwamba matajiri, utajiri wao haukupungua. Gazeti la Forbes lilichapisha matokeo, huwa lina utaratibu wa kuchapisha mwenendo au mabadiliko ya utajiri wa watu, watu gani wamekuwa mabilionea, watu gani wametoka kwenye orodha ya ubilionea, watu gani ubilionea wao umeongezeka kila mwaka mwezi Machi. Na mwaka huu 2021 lilipochapisha gazeti la Forbes, ilionekana kwamba mabilionea, ubilionea wao uliongezeka zaidi katika kipindi cha tatizo cha changamoto kubwa ya corona, wakati maskini umaskini wao ukizidi kuongezeka. So kwa leo inatosha, itoshe kusema kwamba tumepata mambo makubwa matano sana kutoka kwenye kitabu cha The Secrets of the Millionaires Mind, Mastering the Inner Game of Wealth. Ni moja ya kitabu kizuri, ni moja ya kitabu bora sana ambacho nashauri na wewe uweze kupata. Ukisoma hiki kitabu, so hakikisha umekipata hiki kitabu. Kupata hiki kitabu ni rahisi sana. Unaweza ukakipata mtandaoni au ukakipata kwenye mabookshops au ukidownload bure mtandaoni kama utapata soft copy yake ukaweza kusoma. Binafsi ninayo hard copy, kwa hiyo ndio nakuwa natumia hapa. Nikutakie usomaji mwema wa hiki kitabu, naamini utakipenda sana. Mimi naitwa GODIUS RWEYONGEZA kutoka Songa Mbele. Unaweza ukatembelea blog yetu www.songambele.co.tz. Ukitaka consultants, one in one consultants, tuwasiliane kupitia songambele.smb@gmail.com. Ukitaka vitabu basi wasiliana na 0684 408 755, 0684 408 755. Hayo ndio mambo makubwa matano sana ya kujifunza kutoka kwenye kitabu cha The Secret of the Millionaires Mind. Nikutakie siku njema.